Na tuna hakika kabisa timazi ile ya Kyela, hakuna ubaya, hakuna ubaya ambao utautekeleza kwa kutumwa au kwa kujituma, ambao ubaya huo hautakurudia. Hakuna. Biblia inasema kile upandacho utakivuna. Wajifunze kujiuzuru. Ifike mahala mtu awe anajua kwa mambo haya yanavyokwenda, mimi ngoja ni resign, kwa sababu utamu wa maisha sio cheo ulicho nacho, sio nafasi ulio nayo. Utamu wa maisha ni mema kiasi gani umeyatenda kwa ajili yako na kwa ajili ya kufanikisha mambo ya watu wengine bila kuharibu ama kuumiza wengine. Hakuna ubaya unaoutenda ambao hautakurudia. Kuna mtu mmoja, hii kisa nimekisahau kidogo lakini nakikumbuka tu hapa. Anasemaga kuna kichaa aliyekuwa anapita mitaani, kila anakopita anaimba wimbo, anasema kila ubaya unaotenda ujue unatenda kwa ajili yako mwenyewe. Kila ubaya unaotenda ujue unatenda kwa ajili yako mwenyewe. Kila ubaya unaotenda ujue unatenda kwa ajili yako mwenyewe. Yaani huyo kichaa akawa kichaa, kazi yake ni kuhubiri hilo jambo. Kumbe kuna mtu anakuja kuumia ili ajue ubaya anatenda kwa ajili yake mwenyewe. Yule kichaa akawa anapita tu, kila ubaya unaotenda ujue unatenda kwa ajili yako mwenyewe. Kila siku anapita, kila ubaya unaotenda. Bila kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye alikuwa na ubaya sana moyoni. Sasa unajua unavyotamka ubaya, kila ubaya unaotenda unatenda kwa ajili yako mwenyewe, utaanza kuchukia bila sababu. Kwa nini anatusema sisi viongozi wa serikali sisi ni wakubwa? Kwani wewe sio mwanadamu? Kati ya wewe na Mungu nani mkubwa? Mimi ni wakala wa Mungu, wewe ni wakala pengine wa siasa, wakala wa wazungu, wakala wa chama, wakala wa wewe ni wakala, ni binadamu wa kawaida tu. Mimi nikishasimama hapa, kazi yangu ni kuonya watu makosa, ukiwemo wewe. Ninaposema acha makosa, ni pendo la namna gani? Kwa sababu mtu anayekupenda ni yule atakayekukaripia na kukuonya kwa makosa na mabaya unayoyafanya. Nisome andiko hili ili waweze kufahamu. Soma, nisomee 28. Nisome 28, nitaendelea na hicho kisa. 28 Mithali mstari wa 23. Ndio nakumbusha wawe nazidi kufahamu. Mithali 28 mstari wa 23. Wawe nazidi kufahamu. Sio wale wanaoita viongozi wa dini ambao kazi yao tu ni haya, mnafanya kazi nzuri, mnafanya nzuri, Mungu awe nanyi. Hapana, na wenyewe wanajua. Na wenyewe wanajua. Kichaa anapopiga kelele anakuambia mbele kuna hatari, msikilize. Akishasimama katikati ya barabara, hata kama mimi ni kichaa nikakwambia mbele kuna hatari, wewe minya breki, shuka, msikilize. Ikiwezekana tembea, chungulia. Inawezekana kweli daraja imevunjika. Haya, soma hiyo andiko inasemaje?
Mithali 28 na ule mstari wa 23 anasema,
Mithali 28 mstari 23 anasemaje?
Amkemeaye mwenzake
Amkemeaye mwenzake
hatimaye atapata kibali,
hatimaye atapata kibali.
zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amkemeaye mwenzake huwa hapati kibali hapo hapo, hatimaye atapata kibali. Kwa hiyo mimi sijakusudia kufanya uadui na viongozi wa serikali. Sijakusudia kufanya uadui na mawaziri na rais na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Bila shaka inawezekana mimi ndo kiumbe nitakayekuwa na upendo kuliko mhubiri mwingine yoyote. Mimi naonya nikiwa mbele za Bwana na mbele za madhabahu hii takatifu jioni ya leo, kama wakili na wakala wa Mungu, asidhanie waziri awaye yeyote, askari awaye yeyote, mkuu wa wilaya wa mkoa awaye yeyote, rais awaye yeyote, asidhani kuna mabaya fulani atayasababisha kwa ajili ya Watanzania ambayo madhara yenyewe itakuwa kwa ajili ya Watanzania peke yake. Asidhani, asidhani. Hakuna ubaya utakaoufanya usiokurudia. Yule kichaa alikuwa akipita anaimba wimbo anasema ubaya Ukiufanya unafanya kwa ajili yako mwenyewe, ukifanya wema unafanya kwa ajili yako mwenyewe. Ubaya ukifanya unafanya kwa ajili yako mwenyewe, ukifanya wema unafanya kwa ajili yako mwenyewe. Mama mmoja mwenye roho mbaya akasema huyu ananipigisha kelele kwa sababu yale maneno yakawa yanamchoma. Yanamchoma. Kwa hiyo sisi ni wabaya. Kwa hiyo sisi ni kichaa anaongea. Hapa sijataja jina la waziri gani. Hapa sijataja jina la rais gani, kwa sababu hata marais tulionao na wao hususan wa Afrika na wao maagizo kutoka juu. Na nimesikia mahali inachanganya. Nimesikia mahali hiki kinachoitwa chanjo kinaanza kuingia kama ati kipimo. Kwa hiyo kuna watu fulani walio vijijini wasio na uelewa wanaambiwa njoni tuwapime corona. Nimesikia mahali haya maagizo kutoka juu. Mimi niwaambie, kila ubaya unaofanya unajifanyia mwenyewe. Na ninawaonya manesi, nawaonya baadhi ya watu ambao wametumwa wakachome watu kwa njia za ujanja. Hili ni chanjo likiwa na madhara, kuna mtu atamshikia upanga. Ninaonya, niko hapa. Hili ni chanjo, hili ni chanjo. Kwa nini kitu chenye msaada kiingie kwa hila na ujanja kiasi hicho? Naonya. Ninaonya. Kuna mtu wewe choma ujue serikali linchi lolote ambayo taratibu hiyo wameanza kufanya linchi lolote. Linchi, mimi hapa naongea, mimi ni wakala wa Mungu. Hususan minchi ya Afrika kokote ambako chanjo style ambayo wameanza kuipitisha eti ni kama wanapima corona. Kwa wanachokifanya baada ya kuchoma hapa, wanaanza kutafuta njia yote ya ujanja ujanja ili wakuchome eneo ambalo madam kile kitu kitaingia. Na ninawaonya wanaopenda vya kupima pima, ukijua mabaya ndipo unaharibikiwa zaidi. Kama hauumwi, baki na kuliitia jina la Bwana. Bwana anatosha. Nimesikia mahali, ukifanya ubaya jua unajifanyia mwenyewe, vitakugeuka. Mimi nawaambia hii michanjo waombee sana, ifanye iende huko mbele, uovu uje ushinde. Uovu usiposhinda, kuna baadhi ya watu watapata madhara. Na kuhakikishia, kamwambie mama yako, dada yako, ndugu yako nesi, na yeyote anayefanikisha hili zoezi, akipata madhara kuna mtu atamwendea na upanga, kwa sababu imeandikwa, uwae kwa upanga atakufa kwa huo. Hiyo mwelewe. Wasiwadakedake tu walevi, ameshalewa hapa anamdanganya huyo mlevi. Kuna wakati pombe itatoka, lile kitu likishamletea madhara, na wahakikishia na waonya kabla ya madhara, atainuka na upanga. Wewe uliyekuwa umekusudia kuniua mimi nakumaliza ili nikufuate baadaye. Epuka kufanya ubaya ati kwa sababu umetumwa. Usifanye ubaya kwa sababu umetumwa. Ubaya ni ubaya. Ubaya ukifanya unafanya kwa ajili yako mwenyewe. Ukifanya wema unafanya kwa ajili yako mwenyewe. Hizo lugha, kwa sababu hata marais wetu huko juu ndo walivyosema. Waziri huko juu ndo walivyosema. Mkuu wa mkoa huko juu ndo walivyosema. Mkuu wa wilaya, ni agizo kutoka juu. Atii mema, tii agizo jema. Askari, vijana wangu maaskari akina Jose, tii mema. Muwe radhi kufukuzwa kazi, kupakaziwa hata jambo lolote baya, hata ukakae jela. Jela nako kuna watu, hata ukakae jela, usitekeleze ubaya kwa sababu ya kutumwa. Hakuna ubaya ambao waziri yoyote utakayesikia hiki ninachongea, mkuu wa mkoa yoyote utakayesikia, mkurugenzi yoyote, rais yoyote, diwani yoyote, mbunge yoyote utakayesikia hiki ninachongea nikiwa katika madhabahu takatifu, hakuna utakayesikia hiki ninachongea ambaye utakuwa salama. Usitekeleze ubaya wa aina yoyote ili kumfurahisha rafiki yako, utakurudia. Ukifanya ubaya ni kwa ajili yako mwenyewe, ukifanya wema ni kwa ajili yako mwenyewe. Jifunze kujiuzuru. Sisi wengine tuko hapa, mimi nafanya ibada hapa kipwekepweke, ni kwa sababu ya umoja wa kupitisha vitu vyenye madhara na maumivu kwa watu wengine.
Mimi nilichokataa kuwemo katika masuala ya CPCT na mipentekosti Pentekosti, kwa sababu wana umoja wa kunyang'anya makanisa ambayo mtu mwingine kajenga, wana umoja wa kufukunyua na kuchukua pesa kwa watu wengine kimabavu, kwa sababu wenyewe wamesajili na huyu mtu hakuna anakoweza kwenda. Mimi kwa sababu hiyo nikasema linikute lolote, sitashirikiana na umoja wa kikatili, na ni kama ni kwenda jela na niende. Naongea hapa, usishiriki ubaya kwa sababu ya hatari itakayokukabili wewe binafsi. Ubaya huo utakurudia. Utakuja kuugua magonjwa ambayo utalipia gharama za maumivu ya watu wote. Na ugonjwa hauna hospitali gani unatibiwa. Ugonjwa unakuja tu kukwambia hivi unavyoumia ndivyo ulivyoumiza watu. Ugonjwa unakuja tu kukwambia kwamba tulia, miguu inauma sana, tulia, hivyo ndo ulivyoumiza watu. Macho yanauma, tulia, ndo ulivyoumiza watu. Ugonjwa unakuja kukupa taarifa ya kiwango ulichoumiza watu. Yule kichaa akawa anapita, yule mama roho mbaya, kichaa anapita anaimba mji mzima, lakini anayejisikia vibaya ni mmoja, kwa sababu una roho mbaya. Dawa yake ni kuacha, kwa sababu utamu wa maisha sio mali. Utamu wa maisha ni wingi wa mema unaokuwa umetendea watu. Utamu wa maisha ni kiwango unachoweza ukazuia watu wasifanyiwe mabaya. Heri ufe wewe, lakini watu wengine wewe kwa njia yako uwakinge wasifanyiwe mabaya. Yohana niliimba wimbo ambao ulileta hata utata kuupiga katika baadhi ya vyombo vya habari, ulileta utata. Nikasema Magufuli, kutetea watu ni kifo. Magufuli nenda, nenda, nenda. Kutetea utu wa watu Magufuli ni kifo. Yaani ukichagua kwamba watu wasipate madhara kwa ajili yangu, wewe juu umechagua kifo, lakini umechagua uheri, kwa sababu wote tutakufa. Fanya mabaya unavyofanya utakufa. Kuna lugha ambayo iko mtaani inasema kwamba wabaya wanachelewa kufa. Sawa, wanachelewa, lakini kuna saa ya kufa wanakufa vibaya. Wanakufa wanalipa yale yote ambayo waliyafanya. Mimi niwaambie, ndio maana wanaonya, ijapokuwa dhambi zetu nyekundu zilikuwa nyekundu, hata mtu yoyote aliyekosea kosa la aina yoyote, usiangalie kosa uliokosea, liidhinishe, lihalalishe, uendelee kukosea kwamba tuliharibu na kile, tulikosea na kile. Hapana, kosa ni kufa. Kama hujafa, rekebisha. Hapa ninaonya mtu wa aina yoyote. Unajua wengi wanaendelea kufanya makosa kwa sababu ya kosa fulani kubwa waliowahi kufanya. Ukifanya ubaya unafanya kwa ajili yako mwenyewe, tena sio we peke yako, na kwa ajili ya uzao wako. Haya mambo yanageuka nyie watu, haya mambo yanageukia popote. Auae kwa upanga atakufa kwa huo. Alimadamu viongozi wa serikali, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, waziri, wabunge, madiwani, kuna vitu wataona wanacheza dili, ngoja apate yeye wa mbele atajua mwenyewe. Ama naona watu wanaopiga dili anaamua kukaa kimya kwa sababu kazi yake itakuwa hatarini. Nataka nikwambie, ukiona ubaya usiushughulikie, umeshiriki ubaya. Ukiona wabaya usiwashughulikie, umeshiriki ubaya. Daudi katika Zaburi 101 anasema wabaya wote nitawaharibu, niwatenge na mji wa Bwana. Inawezekana Magufuli alikuwa dikteta, lakini alikuwa na heri. Kweli kafa, lakini alikuwa na heri. Wote tutakufa, lakini utakuwa na heri. Mimi niwaambie, Magufuli watu kusikiza nyimbo zake alikuwa wahongi. Magufuli amekufa, hakuna mtu aliyetembea miji yote kwenda kuhonga watu wajae. Tunaongea na roho, mseme hapana, hapana, tunaongea na roho. Wasomi wajifunze kujua wema, kwa sababu kazi ya msomi ni kuto kujua wema wa mwingine na kuishi wa kwake ni mzuri. Kama wa kwako ni mzuri, hebu pima kwa watu wanavyoshukuru kwa sababu ya unayoyafanya. Usipime kwa wenzio tu wawili watatu wanasema umeupiga mwingi, unafanya kazi nzuri. Hapana, au lazima ujue, na wenyewe viongozi wa serikali wanajua tu. Hawa wanasema umeupiga mwingi kwa sababu ya kitu anachojua atapata kupitia wewe.
Kwa sababu ya support atakayo. Pongezi na shukrani za kweli ni za watu ambao hawana tegemeo. Hawa ambao ana VX, ana V8 hapo, anakwambia umeupiga mwingi. Huyo anataka tu endelee kutia mafuta kwenye V8 yake. Watu wanaoweza kukushukuru kabisa vya ukweli ni wale ambao wanapiga rwa mguu anaenda hospitali anayakuta madawa. Ni wale ambao anakwenda huko anakuta mafuta yameshuka, bidhaa zimeshuka. Ni yule ambaye anakwenda huko anakuta anahudumiwa kwa adabu. Ni yule ambaye anakuta na huyo ndo mtu ambaye akisema asante, hiyo asante inaenda moja kwa moja kwenye kilindi cha moyo wa Mungu. Haleluya. Ndio maana wanasema kama hatuna karama ya kuwa viongozi, tuwe tunaacha, tuwe tunajiuzuru, tuwe tunaacha. Kwa sababu kuwa kiongozi ni kuhakikisha unahatarisha maisha yako wewe kwa ajili ya watu wengine. Lakini ukiwa kiongozi unapambana kuyaponya maisha yako wewe, kila palipo na hatari ya maisha yako, ya cheo chako na nafasi yako, unakaa mbali nayo. Ninaonya mimi, naonya, naonya, naonya. Ukifanya ubaya ujue unafanya kwa ajili yako mwenyewe. Ukifanya wema ujue unafanya wema kwa ajili yako mwenyewe. Na mtu anapokuonya kwambia acha ubaya, kama huwezi kuzuia watu wasifanye mabaya, wasitetemeke wanapofanya mabaya. Sababu wakati wa Magufuli watu walikuwa wanatetemeka kufanya mabaya. Hey, tusemage tu kweli, watu walikuwa wanatetemeka. Watu walikuwa wanaangalia kulia na kushoto. Sijui sasa hivi, sijui. Sijui wanatetemeka itakuwa. Itakuwa. Itakuwa, ila sasa wengine hatuoni tunamopita. Sasa itakuwa humu ambamo hatupiti, itakuwa wanatetemeka. Itakuwa. Itakuwa. Ila mimi ninachoonya, ukifanya ubaya ujue unafanya kwa ajili yako mwenyewe. Ukishiriki ubaya unashiriki kwa ajili yako mwenyewe. Ukiona ubaya alafu usishughulike kuutoa ubaya, ujue unafanya kwa ajili yako mwenyewe. Yule mama siku moja akaamua kumkomoa yule kichaa anayeimba, ukifanya ubaya kwa ajili yako mwenyewe, ukifanya wema kwa ajili yako mwenyewe, ukifanya ubaya kwa ajili yako mwenyewe, ukifanya wema. Sema wewe kichaa, hebu njoo. Akakatisha, akachukua mkate, maandazi, akaweka sumu. Akaweka sumu yale maandazi, akaweka sumu, akaweka sumu, akaweka, akampa yule kichaa. Yule kichaa akachukua akasema asante, akaondoka. Anavyotoka anafika njiani, akutana na watoto wa yule mama. Sema wewe ukifanya ubaya unafanya kwa ajili yako mwenyewe, ukifanya wema unafanya kwa ajili yako mwenyewe. Ukifanya ubaya, watoto wale wanaimba. Akawakimbilia akasema kweli wanangu, chukue na maandazi haya. Wale watoto wakachukua wale maandazi wakala. Ta ta ta, wanafika nyumbani, chali huyu chali, huyu chali. Nye, mmekula nini? Mmekula nini? Akasema tumekutana na ukifanya mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe, ukifanya mema ni kwa ajili yako mwenyewe. Ametupa maandazi tumekula. Mama akazimia ti. Kuja kuamka watoto wamekufa. Kwa sababu asingezimia angewanywesha maziwa. Lakini kilichofanyika alipoona tu mmekula nini? Manda nyie watoto. Bing. Kazimia. Kuja kuamka watoto kimya. Ikabaki ukifanya mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe, ukifanya mema ni kwa ajili yako mwenyewe. Mimi nakusihi mtu wa aina yoyote, usifanye ubaya kwa sababu ni mjanja. Hapana. Huwezi ukawa na raha wakati wowote alimadamu kuna watu unaona alishakufa kwa sababu yako, anaumia kwa sababu yako, anaishi vibaya kwa sababu. Jifunze kujiuzuru, jifunze kukataa. Na ndio maana hata wahubiri na wachungaji nawaambieni, alimadamu unahubiri wale watu hawapigi hatua, hawaponi, hawabadiliki, jifunze kujiuzuru. Jifunze kujua hii kazi bila shaka niliingia kwa namna ambayo sio sahihi. Jifunze kujiuzuru.
Kujiuzuru ni uwajibikaji. Kujiuzuru ni utu. Kuna vijana fulani maaskari, wakati akina Shadraka, Meshaki na Abednego wamekosa, wakasema hawa wamekataa kutii sheria ya mfalme, hawa wapelekeni kwenye tanuru inalowaka moto. Maaskari, hii ndio kazi yetu, hii ndio kazi yetu, beba hawa twende. Wanawatupa ule makali ya moto yakawaua wenyewe. Shadraka, Meshaki wakaenda wanakanyaga katikati ya moto. Ukiwa na roho mbaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Wako watu ambao waliamua kumtega Danieli kwa sheria kwamba asiwe kwa kumwabudu Mungu mwingine. Baadaye wakasema atakayeabudu atupwe kwenye tundu la simba. Na Danieli ni Myahudi, ni Mwisraeli, hawa wengine wote ni Wakaldayo, ni Wairaki. Kwa hiyo lazima wasikilizwe wao, lakini mfalme kwa jinsi alivyokuwa amenufaika kwa Mungu wa Danieli, baada ya kumtupa Danieli kwenye tundu la simba, kwa sababu hajaabudu kwa Mungu anayetaka abudu, yani kushiriki ubaya, kwa sababu Danieli kilichokuwa kinawakera alikuwa hashiriki ubaya wanaofanya, na mfalme kawaweka kwenye nafasi alizoweka ili asipate hasara, ili apate heshima. Na waziri anaishia kwenye michakato, tunasema wa chini, wa chini, itakuwa ni wa chini, hawajui tatizo. Mfalme kakuweka ili asipate hasara. Danieli kaamua kusimama kwenye uaminifu. Kasimama kwenye uaminifu. Kaweka rekodi ya uaminifu. Unajua ni Magufuli mpaka linakuja kuwa Magufuli vile. Wewe liangalie lilipokuwa waziri. Wizara gani mambo hayakwenda? Wizara gani mambo hayakwenda? Liweke kwa hila, kazi itaenda. Limenuna hivi. Sema kama barabara hizi mnataka tuweke mita 2 tu, tujenge nyumba mpaka barabarani. Lakini kama sivyo, mimi nyumba nitabomoa. Mimi nyumba nitabomoa. Yaani lilikuwa na jamii likishughulikia uvuvi, linahesabu mpaka samaki walioko baharini. Magufuli amekuja kuwa Magufuli kwa sababu ya kuto kuingia kwenye namna yoyote. Kweli kama kuna skendo aliyoingia, Magufuli alikuwa anajua wema uanzie nyumbani. Kwa hiyo kulikuwa na namna wakati mwingine walisema sijui nyumba za shirika la nyumba ndo aligawia baadhi ya ndugu zake. Sasa wale utakao wagawia sio watu, ndugu zako tu ndo usiwagawiepo. Alikojenga viwanja vya ndege sio watu, kwao tu ndo asijenge. Tena sio yeye aliyejenga, ni watu ambao waliona kwa kazi kubwa hii unayoifanya, hebu tujenge ili huu unafika kirahisi nyumbani, kwa sababu wewe ni mzalendo kuanzia nyumbani kwako. Wewe hautabakia Dar es Salaam, lazima likizo utakuwa unarudi nyumbani kwa uzalendo ulio nao. Ni watu tu waliamua kujenga, ndio hiyo hiyo unashikia, alikuwa anafanya kwake tu. Lakini jamaa toka akiwa waziri, jamaa alikuwa tayari, na mara kadhaa aliandika barua za kujiuzuru, alikataliwa. Huo ndo ufanyakazi. Hawa nao tusikiepo akisema na nimeandika barua ya kujiuzuru. Utamu wa maisha ni wema unaofanya. Mungu akukumbuke asikukumbuke mbele. Mbele kuna malipo, kuna maisha baada ya cheo ulicho nacho. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo naonya mtu yoyote uliye na kakipande kokote ka vimagonjwa magonjwa na vishida shida ambavyo haviko sawa, unaona tu vinakung'ang'ania, vipogo tu, unaona vipogo tu, hivyo vinahifadhiwa na baadhi ya makosa uliyoyafanya. Kwa hiyo kaa kanisani, uonywe, ufundishwe, uelekezwe, ujue baadhi ya makosa, ulikosea wapi, uliharibu wapi. Kwa kadri utakavyokuwa ukirekebisha makosa uliyokuwa unafanya, ndivyo rehema za Mungu na neema ya Mungu itakuwa ikiongezeka kwenye maisha yako, na hatimaye kutoa magonjwa mengi ambayo yangepelekea kifo au mateso makubwa siku chache zijazo. Hakuna raha kwa kukusanya fedha. Kuna watu wameumia Umekuwa na fedha, utaona mavitu, na ndio maana utakuwa unaona hazitoshi. Utaona mavitu. Utamu wa maisha, usiwe na chochote. Angalia watu watatu wanne ambao wanakusifu, wanakupongeza na kukushukuru. Hayo maisha ndo matamu hayo. Utamu wa maisha sio nyumba gani utakuwa umejenga. Jengo unavyojenga, utalala kitanda kimoja ninacholala. Utalala chumba kimoja nitakachokaa. Utakaa kwenye kiti kimoja kwenye gari hata uwe nayo 10. Na ninaongea hapa, hakuna mtu aliye na raha kwa sababu ya nafasi aliyonayo. Ni kiburi tu cha kwamba kuna watu unaweza ukawaamrisha, wewe nenda pale, nenda pale. Wewe mwenyewe kwenye moyo huna raha. Na ndio maana kipande kikubwa wanakunywa pombe. Pombe sehemu kubwa wanaokunywa pombe ni waliovurugwa. Pombe watu wanakunywa kwa sababu ya namna ya kutafuta, pengine nisahaupo ubaya wa moyo wangu, nisahaupo mambo ambayo na hatia na hukumu na hatari zilizo mbele yangu. Pombe sio starehe, sio haiongezi raha kwenye maisha ya mtu. Pombe inanywewa hasa na watu walioharibu vitu vingi kwenye maeneo mengi. Aibu jana ameongea ya kipumbavu kwa mke wake, anaamua anywe pombe ili asijielewe atakavyofika. Bado unajielewa. Ndio maana sehemu kubwa pesa nyingi za rushwa za maskari, pesa nyingi za uonevu ndio wanaojazana kwenye mabaa. Wako mula atashika kibinti hiki ataacha, yani vyote hivi ajivuruge, ajivuruge ionekane na wengine nitawavurugia, nitawaharibu. Hakuna unayezini naye kwamba unamharibia, unajiharibia wewe. Hata ukimaliza kuzini wewe mwenyewe unakuta unatoa mimacho iko hivi, unasema mimi fara sana, pumbavu sana. Ndio, hata kabla ya kufanya ulikuwa fara. Unajua watu inafika mara wanaona kupiga eti anapiga ni mjanja. Hamna. Ukifanya ubaya ni kwa ajili yako mwenyewe, ukifanya wema ni kwa ajili yako mwenyewe. Hii nchi tumepewa na Mungu, tuhubiri haki ya Mungu, tuhubiri watu watende mema, tuishi iwe paradiso ya Bwana, isiweko namna ya kuumizana pasipo msaada wa aina yoyote wa mzungu. Hii nchi tutaishi kwa starehe na kwa ustawi na kwa mafanikio pasipo kukopa. Alimadamu tutaamua kila mmoja kuishi kwa kusudi la kutokuumiza mtu mwingine, kwa sababu ya yeye ataitwa mpigaji. Eti natafuta kila njia, nitaweka watoto wangu watalinda hatari yangu ya baadaye. Ndugu, hakuna kisichoparaganyika. Hakuna kisichoparaganyika. Kwa mtini tujifunze. Kama Ndugai ungeweza kujua kirahisi hivi anaweza akaondoka kwenye uspika. Ndugai alikuwa anaongea, unamuona ukimwangalia hivi unasema huyu amefika milele, ni wa hapo, pengine kutoka hapo aende, lakini aliteleza kidogo tu, miti yote ikateleza. Katika vitu ambavyo ogopa, ogopa kuhakikisha unajilinda huku unafanya mabaya. Eti unaweka system, unaweka cheni ya kukulinda. Alimadamu unafanya mabaya, hakuna cheni inaweza kukulinda. Hakuna system inaweza kukulinda. Cheni hiyo hiyo inaweza ikaja kukugeuka usiamini. Watu wameuawa na mtu aliyewapandisha cheo. Ameuawa na mtu ambaye amekupandisha, yani aliyempandisha cheo, watu ndio wamemdunga risasi. Paka amini macho yako, kwa nilikupandisha cheo uniue? Ni kwamba huyu mtu inafika mara naangalia, pamoja na kunipandisha cheo mimi, kuna dada yangu anaumia, kuna kakangu anaumia, kuna ndugu zangu wanaumia, kuna shangazi wanaumia. Kweli mimi unanipandisha cheo ili nikulinde, lakini kuna ndugu zangu wanaumia. Huwezi ukawa salama kwa kupandisha watu vyeo.
Huwezi ukawa salama kwa kuwapa watu misaada ya hapa na pale, alimadam unatenda mabaya. Ukifanya ubaya ni kwa ajili yako mwenyewe, ukifanya mema ni kwa ajili yako mwenyewe. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Maranatha. Huko nimemaliza, turudi kwetu hapa.